Hii kwa heshima kubwa sana na kwa namna ya pekee kuendelea kumshukuru rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, oye! Kwanza rais wetu mpendwa ametupa maelekezo kwamba tuendelee kuwa na maonyesho haya ya Sabasaba. Mtakumbuka huko nyuma ilikuwa takriban siku 7, lakini sasa hivi siku zimeongezeka. Maonyesho haya yana faida kubwa sana. Wizara mbalimbali na taasisi zetu tumeweka mabanda hapa Sabasaba, na elimu inatolewa kwa wananchi wote ambao wanafika hapa. Banda letu hili la utamaduni, sanaa na michezo, mmeshuhudia kazi zote zinazofanyika na wizara ziko hapa, kuanzia masuala ya michezo, masuala ya sanaa, masuala ya utamaduni, lakini BMT wako hapa, COSOTA, Kituo cha Urithi wa Ukombozi na wizara mbalimbali ziko hapa. Kwa kweli huu ni ubunifu wa hali ya juu. Niendelee kumshukuru sana Rais na kuwapongeza TanTrade kwa maandalizi haya makubwa mazuri. Sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea kuhakikisha kwamba timu zetu zinaendelea kufanya vizuri. Nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, niwashukuru sana waandishi wa habari. Katika kipindi hiki tumeshuhudia timu zetu mbalimbali zinafika ngazi ya fainali. Tumeshuhudia Simba inafika robo fainali. Tumeshuhudia Yanga imegusa fainali pale Algeria. Lakini si hiyo tu, sote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amekuwa akisapoti michezo kuanzia kila goli milioni 5, ikaenda kila goli milioni 10, ikaenda kila goli milioni 20. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na hapa nimeambiwa kuna mashabiki wale watani wa jadi, washabiki wa Simba, Simba oye! Yanga oye! Mnaona eh? Kwa hiyo tunazidi kumshukuru, lakini alitoa ndege maalum kupeleka wachezaji wetu. Hivi sasa kocha wa timu ya taifa Adel Mroch analipiwa na bajeti ya serikali. Tunaendelea na ukarabati wa viwanja. Leo asubuhi nimetoka kupokea vifaa vya michezo, maana michezo ni miundombinu na vifaa. Nimetoka kupokea vifaa kutoka ubalozi wa China na tutahakikisha vifaa hivyo vinafika katika kila mkoa ndani ya nchi yetu. Kwa kweli rais wetu ana dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania tunasonga mbele na michezo inasonga mbele. Nikija upande wa utamaduni na sanaa, ameendelea kuwa jirani na machifu wa nchi nzima, na tayari yeye ni chifu mkuu kwa jina la Chief Hangaya. Tunamshukuru sana. Lakini tunaendelea kushuhudia upande wa sanaa na utamaduni, vikundi vyetu vingi sana vinaenda nje ya nchi. Kuna waimbaji mbalimbali wameenda Ujerumani, wengine Ufaransa, wengine Malaysia. Mpoki juzi alikuwa Uingereza kwa uratibu wa wizara, na huko ameenda amepata mialiko ya kutosha. Akina Sholo Mwamba wameenda Ujerumani. Wasafi, kuna Safi Theater, Safi Theater na wao walienda huko nchi za nje. Kwa hiyo vikundi mbalimbali vimekuwa vikiendelea. Lakini mfano mzuri Diamond Platnumz, mtoto wetu kabisa, na yeye ameendelea kuwa gwiji wa muziki nchini. Kwa hiyo tunahitaji vijana wetu, waimbaji wetu kwa kweli watoke, muziki wetu, utamaduni wetu, sanaa zijulikane katika mataifa. Lakini ukichukulia lugha ya Kiswahili, hivi sasa Kiswahili kinatumika maeneo mbalimbali kwenye vikao vya Umoja wa Afrika, vikao vya nchi za SADC, vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sisi tuko tayari kutoa walimu, kutoa wakalimani. Tumetoka kwenye sensa, 50% ya Watanzania ni vijana. Na kama unavyoona hata katika maonyesho haya ya Sabasaba vijana ni wengi. Lazima tupate fursa, lazima tupate ajira. Lakini nipongeze taasisi zote kwa uratibu mzuri, kwa kazi nzuri ambazo wameendelea kufanya. Zaidi sana niendelee kumshukuru Rais wetu mpendwa kwa kuhakikisha kuna wizara maalum masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Na niwahakikishie Watanzania hapa ni mwanzo tu. Sasa hivi nyimbo zetu, muziki wetu unapendwa sana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani. Taarabu yetu, tulikuwa pale Zanzibar kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Ngazi ya Umoja wa Mataifa imetambua kwamba kuna lugha ya Kiswahili huko Afrika, na katika lugha za Afrika zilizopata kutambuliwa na Umoja wa Mataifa, Kiswahili ndio lugha ya kwanza chini ya Umoja wa Mataifa, na tuna siku maalum ya Kiswahili duniani ambaye ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa kweli chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka miwili ya urais, tunashuhudia mambo mengi, reforms, maboresho ya kila sekta Mheshimiwa Rais wetu amegusa. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa, na kwa kweli niwapongeze Watanzania wote kwa kumpata rais anayewajua Watanzania walikotoka, walipo na wanakoenda. Na huu ni mwanzo tu wa Dr. Samia, mambo mengi makubwa mazuri yanaendelea kuja. Sisi Utamaduni, Sanaa na Michezo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Leo hii unaona nchi ina amani, nchi ina utulivu, Simba na Yanga tuko pamoja, watu wa nyimbo mbalimbali, Bongo Flava, taarab, nini, tuko pamoja. Wanasema msione vimeelea, vimeundwa na muundaji sio mwingine ni rais wetu mpendwa nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli wanahabari wetu na nyinyi mnafanya kazi kubwa nzuri kuitangaza Tanzania, na sisi tumesema tunataka Tanzania ijulikane duniani kote kwa kutumia sanaa, kwa kutumia utamaduni, pia kwa kutumia michezo. Tunawakaribisha Watanzania wote mlioko mikoa yote, nyanda za juu kusini, kanda ya ziwa, kanda za kati, Zanzibar, karibuni mje mjifunze shughuli mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kiingilio hapa kwenye banda ni miguu yako. Karibuni sana, milango iko wazi. Asanteni.